Una maneno wanatusema.
Huyu hapa Zailisa wa kwake Haji Manara, yani ni officially kabisa mke wa mtu huyu eh. Sasa tumeshashuhudia sherehe mbalimbali ambazo zimefanywa ikiwa ni pamoja na engagement, lakini pia tumeona ndoa bwana. Sasa kuna hii sherehe ya tatu ambayo imefanyika juzi hapa na ni kwamba haija trend kiivo kwa sababu nadhani watu wameshazoea sasa hizi sherehe za Haji Manara. Juzi bwana imefanywa sherehe nyingine ya Zailisa pamoja na Haji Manara inaitwa kumkaribisha mwali, kitu kama hiko. Endelea kubaki na mimi, utakuja kujua vizuri ama kulisikia vizuri jina la sherehe kwa sababu Haji mwenyewe amelimention katika posti zake hapa. Zailisa bwana, leo tutadiscuss muonekano wake katika hii sherehe kwa sababu this time ameamua kutokelezea kihindi fulani hivi, kama mnavyoweza kuona vazi zuri sana la Kihindi, design kama inataka kwenda Uarabuni hivi, lakini limebaki Uhindiani. Kubwa ambalo mimi nimependa ni wigi lake, alafu ona watu jinsi ambavyo wana make fun huo urefu wake. Zai ni mrefu jamani nyie. Yaani katika hao mawifi zake hakuna hata mmoja ambaye amemshinda urefu hapo, na wanajaribu kujipimanisha na yeye. Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti hiki kipande cha video kikimuonesha Zailisa akiwa anamtunza mama mkwe wake ambaye mama huyu alikuwa anaimba taarab, na Haji ameandika kwamba wazazi wangu, mama na dada zangu leo wanamfichua mke wangu Zainab kwenye sherehe fupi hapa nyumbani Mbezi Beach. Hizi ni mila za kwetu watu wa Dar es Salaam. Mama yangu akiongoza nyimbo maalum ya kumkaribisha mkwewe. Hivi anayefahamu kuhusiana na hii kumfichua mke, waga inakuwaga ni baada ya saba, baada ya fungate, ama inakuwaga baada ya muda gani hii? Anyway, mama ndo huyo, na nakumbuka mara ya mwisho katika sherehe ya Rushaina ama harusi ya Rushaina na Manara alimuasa sana mwanaye asije akaoa tena, but sikio la kufa alisikia gidawa. Mama bwana anaimba taarabu. Mimi sijaelewa. Hivi mama waga anaimba taarabu kweli ama leo ni kwa sababu tu ni siku ya sherehe kwa hiyo akaamua na yeye ashike mic pale? Na kama mnavyojua taarabu ndio mziki wa kwetu huku Uswahilini ambao tunaupenda sana, watoto wa Kiswahili, watoto wa Dar es Salaam, watoto wa Pwani na Zanzibar, nadhani mnanielewa eh?
Ukiingia kwa Sebeni wa mtoto wa Manara TV wanaimba.
Basi sawa, kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba sherehe ndio ilikuwa kama hivi mnavyoweza kuona. Zailisa alivalia mavazi yake ya heshima kabisa, mavazi ya kupendeza. Lakini sasa comments nyingi sana nimeona juu ya outfit ya Haji Manara. Kuna watu wameipenda sana hii outfit. Yaani kuna comments zinakwambia kwamba tangu uanze kuvaa leo ndio umependeza. Kerima Story anakwambia hadi raha jamani, leo Manara umependeza sana. Kuna huyu anasema kwamba una kawaida ya kupendeza lakini leo umezidi. Sema mapozi ya kitajiri hayo. Mnamuona Haji Manara jinsi ambavyo anatamba eh? Yes, na Waswahili wanakuambia tunaishi mara moja, kwa hiyo enjoy each and every moment you have wakati unapumua, kwa sababu we never know ni lini ambapo itakuwa ndio siku yetu ya mwisho. Bwana, ya pumzi ama uhai wetu hatujui ni lini. So unapokaa uko sad, unasubiri kuja kuwa na furaha, utasubiri sana. Ni heri uwe na furaha kila wakati, na ndio maana Haji Manara amekuwa akioaoa kila mara, kwa sababu yeye furaha yake iko kwenye ndoa, na ukimzingua umeingia kwenye ndoa na yeye ukimzingua anakupiga kibuti tu, so shida zake, au sio jamani? So hivyo ndivyo ilivyo, na huyo ndio Zailisa bwana, ameshakaribishwa ukweni na sasa hivi anatambulika na kila mmoja katika familia. Sasa nadhani hii sherehe dhumuni lake linakuwaga ni kumtambulisha biharusi na ndugu jamaa pamoja na marafiki ambao wanakuwepo pale. Kama hamkuonana kwenye harusi, basi unakuja kumuona biharusi nyumbani. Hivi pia umesha notice kitu kwamba Zailisa siku hizi anavaa kupendeza sana. Sasa hapa tunashindwa kuelewa ni kwa sababu ya brand, kwa sababu ndoa na Haji Manara ni kama career hivi. Kuna mtu nimeona amecomment mahali akasema kwamba Rushaina ni mtu maarufu na career yake ni ex wa Manara. Hii kitu ilinichekesha kidogo. Sasa inawezekana kuwa na ndoa na Haji Manara ni kama career fulani hivi. So Zailisa naye yuko kwenye career, lakini sasa Zai uzuri wake ni kwamba ni muigizaji, so career yake inaeleweka eh. So hapa pia ameingia kwenye career nyingine ya kuwa mke wa Haji Manara. Anyway, sasa turudi kuangalia outfit pamoja na muonekano wa dada yetu. As you can see hapo amependeza sana, lakini pia nikukumbushe kwamba waga tunafanyaga kuangalia The way ambavyo mtu ametokelezea outfit ya mtu maarufu, hatuzungumzii mtu binafsi. As long as wewe ni mtu maarufu na umevaa outfit yako ukaposti kwenye Instagram, basi sisi hatutasita kuipitia ili kujifunza mawili matatu. Kama umependeza tutakupa sifa zako, kama umebananga umetoa boko, basi tutakuchana tu ili next time usirudie kufanya hivyo. Tuanze kwenye swala zima la nywele. Binafsi mimi nimeipenda sana nywele za Zailisa, na kwa sababu amevaa outfit ya Kihindi, basi ameweka nywele fulani hivi ya kali, ambapo hii ni water wave, wigi fulani vya kutetemeka, na hizi mara nyingi Wahindi ndio wanakuwa na hizi nywele. Akaweka na hiyo nakshi hapo kichwani ambapo inaonesha uhalisia zaidi wa Kihindi. Lakini last time pia tuliweza kuangalia, tulizoom kiukweli, tusiwe wanafiki, tulizoom macho ya Zai na tukagundua kwamba ameweka lenzi. Ilikuwa ni siku yake ya harusi hiyo. Lakini leo tena tumezoom tena na kama mnavyoona kuna lenzi kwenye macho. Mimi sitaki kudiscuss, sitaki kujudge, sitaki kuzungumzia hii lenzi, na kuachia wewe mtazamaji wangu uniambie unaonaje muonekano wa lenzi za macho kwa dadako hapa Zailisa.
Hata kama wakisema una machafu mengi.
Hayo ndio macho ama urembo ambao umewekwa kwenye macho ya Zailisa ili kuweza kuongeza muonekano wake. Of course nywele ukiangalia, aliyebandika hii wigi amefanya kazi nzuri sana, inaonekana iko realistic. Aliyempaka makeup naye amejitahidi sana kuhakikisha anatokelezea klasi, halafu anakuwa amependeza sana. Lakini kwenye macho naomba nikuachie wewe. Je, lenzi ni ya kila mtu ama kuna watu wengine wanatakiwa watumie tumboni zao za kawaida? Mi I don't know, lakini ninachokiona ni kwamba Zai amependeza sana, na siku hizi bwana Haji anajitahidi sana kumspoil huyu mwanamke, na kwa sababu tayari ashakuwa brand, basi shughuli inazidi kuwa kubwa. Mmeona endorsement ambazo amezipata baada ya kuwa na mahusiano na Haji Manara. Kila siku amekuwa akipata matangazo, lakini Haji amekuwa mjanja kidogo, amegundua wanawake wamekuwa wakimtumia sana, so this time amekuja na mkakati mpya. Akikuoa basi anakuwa meneja wako, na ukishakuwa managed by Haji Manara unawekwa kifungoni kwa miaka 5. Ukizingua hapa katikati basi itabidi umlipe kama ambavyo wasanii wa Wasafi wanafanya, utatoa mabilioni ya pesa kwa ajili ya kuvunja mkataba. So kama umepata endorsement nyingi sana kutokana na kuwa na mahusiano na Haji, basi ukapata followers wengi, ukafahamika, ukatrend, ukapata matangazo mengi, alafu yeye akakumanage. So siku ukitaka kuvunja mkataba, basi jiandae kulipa hela nyingi sana kwa Haji Manara. Hiyo ndio maana yake. So hapa anadhibiti wale wanawake matapeli ambao wanaingia naye mahusiano na yeye ili waweze kupata wanavyovitaka wao. So shoga yangu, kuwa makini, kuwa makini Mahi. Kuwa makini Diha, kwa sababu ukiyatindinganya tu utakuwa umeyakanyaga na utajua ujui yani. So guys, habari ndo hiyo. This week kulikuwa kuna sherehe ya kumfichua mke, na hii design fulani kama watoto wa Uswahilini huko waga wanatumia sana ngoma, wanapiga ngoma, wanacheza na nini, lakini kwa sababu Manara ni wakishua, yeye ameamua kuweka kapati fulani hivi na mziki wa taarab ndio umetumika badala ya ngoma. So kongole sana kwao, mimi natamani kuwaona wakiwa wamefika mbali, wanafanya mambo makubwa pamoja. Hiyo ndio itakuwa mimi furaha yangu, kwa sababu hii mambo ya kuoa, kuacha, kuolewa, kuachwa, so kweli bwana. Na washakuwa masocialite wakubwa, watu wanaofuatilia, na nina uhakika 100% kuna baadhi ya watu wanaiga vitu ambavyo hawa watu wanavifanya. Mtu anakaa tu anawaza kumpa talaka mkewe kwa sababu wamekorofishana, akifikiria Haji Manara mbona anaoa na kuacha, bwana yule si Muislamu yule, yule si alawatani yule. Kwa hiyo kama yeye anaweza kufanya hivyo, mimi ni nani nisifanye hivyo? So nadhani kwa namna moja ama nyingine, watu ambao wanamchukulia Haji kama role model wao ama Zai kama role model wao, basi kuna impact fulani hivi ambayo wanaipata kama kuna mazuri ambayo watakuwa wanayaona kutoka kwao, kwa sababu kumbuka kwamba Zai pia hii ni ndoa yake ya tatu, lakini Haji Manara ni ndoa yake kama ya tano ama ya sita fulani hivi. So habari ndo hiyo guys, mimi sina la ziada, niwatakie tu wakati mwema, bye bye. Usisahau ku drop comment yako, niambie kama Zai anafaa kuendelea kutumia hizi lenzi za namna hii ama achane nazo ama abadilishe tu, ajaribu kutafuta lenzi nyingine. I don't know. Tukutane tena next time, bye bye.